Zote za wizara yangu ya Katiba na Sheria kuhakikisha kwamba wanafanya vikao vya mabaraza ya wafanyakazi. Hivi ni vikao muhimu sana, lakini nafahamu taasisi nyingi zimekuwa zikizingatia hilo, lakini pamoja na hayo naendelea kutoa msisitizo kwamba wizara yangu, taasisi zote zilizo chini ya Wizara ya Katiba na Sheria wahakikishe wanafanya vikao vya baraza kwa mujibu wa kanuni na taratibu tulizojiwekea. Niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na hivi sasa tuko miaka mitatu ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ambaye ni rais makini, rais bora, mchapakazi, ameendelea kutupa miongozo na maelekezo mbalimbali. Na hivi sasa tupo katika miongozo ya maboresho tunaita 4R. Hivi sasa tuko kwenye reform, hivi sasa tuko kwenye rebuilding, reconciliation na resilience. Kwa hiyo haya yote tunayofanya ni katika kutekeleza hizo 4R ambazo Mheshimiwa Rais ametuelekeza. Kwa hiyo naipongeza management ya tume chini ya katibu mtendaji Bwana George Mandepo kwa kuitisha mkutano huu muhimu wa baraza, ikiwa ni hatua muhimu ya ushirikishwaji na demokrasia mahala pa kazi. Tena umekuja kabla ya bajeti, maana tarehe 24 tunasoma bajeti yetu wizarani pale Dodoma. Kwa hiyo mkutano huu umekuja wakati mwafaka kwamba katika mkutano huu wa 20 wa Baraza la Wafanyakazi wa Tume ya Kurekebisha Sheria nchini ni maalum kwa ajili ya kujadiliana utekelezaji wa majukumu yetu kwa mwaka huu unaoendelea, yani 23/24, pamoja na kupitia mpango na bajeti wa tume kwa mwaka ujao wa fedha, yani 24/25. Kwa hiyo niendelee tu kusema kwamba licha ya maboresho yaliyopo ambayo serikali inaendelea kuyafanyia kazi, ikiwemo masuala ya miundo, idadi ya watumishi, vitendea kazi na mafunzo ya kuwajengea uwezo watumishi, tumeshuhudia kazi kubwa ambazo Tume ya Kurekebisha Sheria imeendelea kufanya. Tume imekuwa ikitoa mawazo mengi maeneo mbalimbali, kwa hiyo mmefanya kazi kubwa sana. Ndugu mwenyekiti, na nitambue mwenyekiti pia wa tume, niendelee kusisitiza na kupongeza utamaduni huu wa kukaa pamoja na kujadiliana juu ya mipango ya bajeti zetu. Ni utamaduni mzuri wa kisheria na kikanuni ambao utasaidia tume kujitathmini utendaji wake na hatimaye kupata mbinu bora zaidi za kuimarisha utekelezaji wa shughuli zake na kubuni njia mpya katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kukabili tume na kisha kuongeza tija. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kuwekeza fedha nyingi na rasilimali watu na kujikita katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali kupitia mifumo. Mathalan mifumo tunayoiona sasa katika maeneo yetu ya kazi hapo tume, kama vile matumizi ya mfumo wa NeST, PEPMIS, PIPMIS, e-office na kadhalika. Haya yote ni maboresho ya TEHAMA. Ndugu mwenyekiti na wajumbe, katika kusisitiza umuhimu wa matumizi ya TEHAMA katika kutoa huduma, napenda kutumia wasaa huu kuwakumbusha kwamba lengo la serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kuwa shughuli zote za serikali zinatekelezwa kwa kutumia mifumo ya kisasa, yani TEHAMA. Sasa hivi hata malipo mengi tunataka EPOS ili tuone serikali imepata kiasi gani, na sababu zipo wazi kabisa kwamba ni pamoja na kuongeza uwazi, transparency, kuongeza kasi ya utendaji kazi, speed, na kupunguza mianya ya rushwa kwa kuondoa ulazima wa kukutana ana kwa ana na mtoa huduma na mpokeaji huduma, kupunguza msongamano, decongestion wa foleni katika kupata huduma na pia kupunguza gharama za makaratasi. Ndugu mwenyekiti wa baraza na ndugu watumishi wenzangu, napenda nitumie nafasi hii kwa kweli kuwakumbusha kwamba mwaka huu kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe sana mjitahidi kutumia haki yenu Ya kuchagua viongozi wa maeneo yenu ili kutimiza jukumu letu la kikatiba. Lakini pia niwapongeze mlivyoshiriki vizuri kabisa katika marekebisho ya sheria mbalimbali za Tume ya Uchaguzi na zingine ambazo tumepitisha pale bungeni hivi karibuni na kupata maoni ya wananchi ambazo zitakwenda kutumika. Nawashukuru tena kwa kunialika kuja kufungua mkutano huu wa 20 wa Baraza la Wafanyakazi wa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Nihitimishe kwa kutangaza kuwa mkutano wa 20 wa Baraza la Wafanyakazi wa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania sasa umefunguliwa rasmi.